Huko twende. Unajua mamako amechukua pesa nyingi sana kuja kwa sawa. Msanii. Wewe sikunielewa ndio. Humu ndani kuna mwili lazima nikue.
Brother, mimi ninachokuzungumza, yaani siku zote utahangaika kwenye hii dunia, maisha huwa yanabadilika kutokana na mtu anapokuwa. Mimi naamini saizi wewe akili yako ni kubwa zaidi, na ndio maana ukaanza kuzaliwa. Kwa hiyo yale yote ambayo tumeyapitia mjini, kuhangaika huku kutafuta hela, kuja kule kukuhudumia na nini, mpaka umekuja kuwa vizuri hivyo, ni kumshukuru Mungu. Kwa sababu kwa hali ya kawaida hivi kupigwa risasi mtu akapona, Mungu ana nusura yake anayotaka kukufundisha wewe. Kwa hiyo mimi nachokuomba brother, kwa sababu umesharudi hapa kijijini, hauna sababu ya wewe kwenda tena wapi mjini. Alafu kingine, kwa nini ushiriki makundi mabaya mabaya? Kwa nini ushiriki makundi haya? Wewe hauna sababu ya kwenda tena kule.
Nimekuelewa.
Yeah. So unaitikia tu, lakini unatakiwa kutekeleza kile ambacho nini tunachokiongea. Sasa hivi tunahangaika, mimi niko peke yangu hapa, nimebaki mimi na wewe tu. Alafu kibaya zaidi ni kwamba hapa kijijini kuna mashamba, kuna nini, au sio? Tunaweza tukafanya kitu, tukapambana, tukapata pesa. Lakini sasa utajiri unaotaka wewe huo utakuja kuingia pabaya babu.
Haina tatizo, nimeshakuelewa.
Mimi nakwambia kama unaona mimi naongea ubaya, sawa. Lakini siku zote ninachokiongea mimi hapa, hata ukikutana na mtu yoyote ule lazima atakwambia. Sababu gani? Ndio maana walimwengu wanasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa mwisho wa siku utaonekana wewe umepata matatizo. Na walimwengu mafunzo yao hakuna mafunzo mengine zaidi ya kukuua tu mtu unavyoonekana wewe hauendi sawa na jamii nyingine. Mimi nafikiri hapa kijijini nitabaki na nani? Bahati nzuri wametuachia mashamba hapa wazee. Kwa hiyo kumbe ni nafasi kubwa sana kwetu sisi kuhangaika na kuhudumia mashamba ili tupate riziki yetu halali. Wewe unahangaika huko mjini unafanya nini? Unafikiri sasa hivi kwa mimi nachokusia hapa ushafika. Kwa hamna sababu tena kutoka hapa kwenda kijijini au kuna kitu umeacha kule. Kwa hiyo mimi ninachozungumza wewe wala usione swala la ajabu kubaki hapa kijijini. Mbona mimi naishi ndugu yako, nafanya hiki, nafanya nashona viatu, nafanya hivi, napata riziki. Shambani kule tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, mambo yanaenda. Lakini sasa unachotaka wewe, mimi naona kama vile ni kuhatarisha maisha zaidi. Unaona? Wenzako ulikuwa nao wako wapi sasa? Ah, Nyerere, karibu bwana.
Asante sana. Oh, habari yake.
Safi, vipi basi?
Sasa habari nyumbani hapa.
Safi, mambo unaje?
Habari yake.
Kama kawaida eh?
Kama kawaida.
Bwana da, tupo bwana.
Ndio.
Tuhangaika hapa. Kama kawaida. Huyu ndo yule nilikwambieni kwamba kuna blaza hospitali anauguzwa huko mjini. Amepigwa risasi.
Ndio.
Ndio huyu hapa anaitwa Panza.
Panza ndio.
Yeye ameshafika hapa. Hakuna sababu tena kuhangaika kwenda wapi? Kwenda mjini huko.
Ama kweli ni kweli ni kweli ni kweli.
Unaelewa sijui? Ah, matatizo.
Ni kweli. Ni kweli. Kaka yetu. Nataka kuambia ndugu yako. Uyasikilize vizuri sana. Sisi tupo hapa kijijini, shughuli zetu ni kilimo. Na mambo ya mjini sisi hapana. Sio kwamba hatuendi mjini. Tunaenda kwa ajili ya shughuli zetu, tunarudi, lakini tunajua kama shughuli zetu ni kijijini. Huko kijijini kunalipa.
Tunauza korosho, tunauza na nini? Na mabibo zile kochoko. Na watu wanatengeneza gongo, wanatengeneza spirit inaenda kutumika huko. Kwanza unatafutaje riziki kwenye mifuko ya watu?
Kwenye mifuto ya. Kwa mfano ndugu yetu, tukumbuke sehemu hiyo hapo.
Umeelewa?
Mimi naomba tafadhali achana nayo ile suala. Shirikiana ndugu yako, tubaki hapa kijijini, tushirikiane nasi. Hata sisi nasi tushirikiane naye pamoja, tutakuwa pamoja bega kwa bega na wewe.
Mimi nishakwambia, nishamaliza. Kitakacho kutokea sasa hivi mjini huko ni wewe na maisha yako. Mimi sina muda tena. Sio kusema huyo dogo alinitenga, mimi nishamaliza.
Huyu amevurugwa tu na maisha, huyu hana kazi mjini, kijijini hapa amekuja hana lolote.
Sijui tuongee naye kidogo. Ongea naye labda
Mwangalia utasema mtu wa maana hivi.
kuna tatizo kidogo labda analo kimawazo.
Cheki kwanza mshamba mshamba huyu.
Sasa
Sasa kujibu basi huyu amechanganyikiwa tu na maisha huyu.
pasa, kwa nini ndugu yetu usiungane na vijana wenzio hapa kijijini ili kwamba tujaribu kuongea na wewe kama una mawazo yoyote ukatuambia na sisi tukakupa mchango, labda ukapunguza hayo mawazo.
Ayo lifanya likutukutu. Umo patongola kakuelewa kwa alochiku nole kwanza chavele. Lochada badenge kwanza.
Hamna, subiri kwanza, subiri kwanza. Hivyo
Nanga bwana master, nanga bwana.
labda kuna
Ambi mutende chani.
sasa.
Ticha iza lawi.
Pafu kabisa.